Lakini Mheshimiwa Spika, eneo hilo la miundombinu kuna mradi wa uendelezaji wa jiji la Dar es Salaam, DMDP. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza mradi wa DMDP, serikali kwa kushirikiana na Benki ya Dunia imeweza kuingia mkataba wa wataalamu washauri wa mradi kufanya tafiti za kina, usanifu wa barabara za mitaa na uishaji wa maeneo ya makazi yasiyopimwa katika jiji la Dar es Salaam. Aidha, usanifu wa mifereji ya maji ya mvua kilomita 32.8 na udhibiti wa taka ngumu umefanyika katika halmashauri za manispaa za Dar es Salaam. Ujenzi wa miundombinu ya barabara yenye jumla ya kilomita 15 katika maeneo ambayo hayafikiki tumeanza kulipa fidia. Mheshimiwa Spika, programu nyingine hizo nimeelezea kwenye ukurasa wa 53 hadi 57 wa hotuba yangu, lakini pia aya ya 88 na 85 nimetoa maelezo ya kina juu ya programu mbalimbali zinazotekelezwa. Mheshimiwa Spika, programu nyingine ni kama programu za maboresho ya fedha za umma, maelezo kwa kirefu yako kwenye hotuba yangu. Lakini programu ya maendeleo ya sekta ya kilimo, ambapo sasa kupitia utekelezaji wa programu hii idadi ya maafisa ugani imeongezeka kutoka wataalamu 3326 hadi 13,532 katika kipindi kinachoishia Disemba 2016. Ukarabati wa ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji imeongezeka eneo linalomwagiliwa kutoka hekta 264,388 hadi hekta 463,615. Maelezo zaidi yapo katika ukurasa nilionukuu. Sekta ya mifugo, Mheshimiwa Spika, nchi yetu inakadiriwa kuwa na jumla ya kaya 1,745,776 zinazoshughulisha na shughuli za ufugaji pekee na kaya 4,901,837 zinazojishughulisha na shughuli za kilimo na mifugo. Serikali itaendelea kuboresha mazingira ya ufugaji na maelezo zaidi nimeeleza katika aya nilizozinukuu. Programu ya maji na usafi wa mazingira. Mheshimiwa Spika, hadi mwezi Machi 2017 shilingi bilioni 62.5 zimepelekwa katika mamlaka ya serikali za mitaa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji kupitia programu ndogo ya maji vijijini na usafi wa mazingira. Miradi ya maji inayotekelezwa na kukamilika ni 1301 kati ya 1810 iliyokuwa imepangwa katika awamu ya kwanza ya utekelezaji wa programu ya maji, programu ya serikali kwa kutumia shilingi milioni 180 kwa ajili ya kutekeleza kampeni ya taifa ya usafi wa mazingira na maji, na imehusisha kutoa elimu na ukarabati wa vyoo katika shule 139. Mheshimiwa Spika, maelezo zaidi ya programu hii ya maji na details zake zimeelezwa katika kurasa nilizozinukuu. Mheshimiwa Spika, nizungumzie sasa taasisi zilizo chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Sehemu ya tatu ya hotuba yangu, ukurasa wa 58 hadi 62, aya 96 hadi 103, nimetoa kwa kina taarifa ya fedha pamoja na shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na taasisi zilizo chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, yaani Shirika la Elimu Kibaha, Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo, Tume ya Walimu, Bodi ya Mikopo ya Serikali za Mitaa, mfuko wa pensheni wa Serikali za Mitaa yani LAPF, na Shirika la Masoko ya Kariakoo, na nimetoa maelezo kwenye kurasa hizo. Nizungumzie kidogo Tume ya Utumishi wa Walimu. Ili kuiwezesha Tume ya Utumishi wa Walimu kutekeleza majukumu yake, serikali kwa mwaka wa fedha 16/17 tume ilitengewa shilingi bilioni 10.04 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Hadi Machi 2017 tume imepokea shilingi bilioni 3.9 sawa na asilimia 39.7 ya bajeti. Kazi zilizofanywa ni kuendesha vikao vya kisheria ambavyo mashauri ya nidhamu 242 yamehitimishwa kwenye ngazi ya wilaya. Mashauri 303 yamefanyiwa uchunguzi, walimu 1885 wamesajiliwa na walimu 2565 wamethibitishwa kazini. Walimu 1597 waliojiendeleza wamebadilishwa vyeo, walimu 2800 wamepewa vibali vya kustaafu kazi na walimu wa mikataba 102 wameandaliwa mafao yao. Kazi nyingine iliyofanyika ni uchambuzi na upangaji wa majalada ya wazi na siri, na walimu 301,400 80 pamoja na kuandaa ya walimu 301,480 pamoja na kuandaa mpango mkakati wa taasisi. Mheshimiwa Spika, maelezo ya taasisi zilizoko chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kirefu yatapatikana katika kurasa ambazo nimezinukuu. Mheshimiwa Spika, sasa nizungumzie mpango wa makadirio ya matumizi ya kawaida na maendeleo kwa mwaka wa fedha 2017/2018. Mheshimiwa Spika, maandalizi ya mpango wa bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI imezingatia ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015, Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025, malengo endelevu ya maendeleo 2016-2030, mpango wa pili wa maendeleo wa miaka mitano unaolenga kujenga uchumi wa viwanda na mwongozo wa kitaifa kuhusu mpango wa bajeti wa mwaka 2017-18. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2017/18 Ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kutekeleza shughuli mbalimbali katika ngazi ya wizara, taasisi, mikoa na halmashauri kama ilivyoainishwa ndani ya hotuba yangu katika ukurasa wa 63 hadi wa 67. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 17/18 malengo mapya yatakayotekelezwa katika Ofisi ya Rais TAMISEMI na taasisi zilizoko chini yake ni kama ifuatavyo: kuimarisha utoaji wa huduma ya afya lishe, ambapo halmashauri zote nchini zimetenga shilingi bilioni 11.4 ambayo ni sawa na shilingi 1000 kwa kila mtoto mwenye umri chini ya miaka 5. Hii ni kwa ajili ya huduma ya chanjo na lishe. Vile vile wadau wa maendeleo na mashirika yasiyo ya kiserikali yametenga kiasi cha shilingi bilioni 26.48 kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa kitaifa wa afya na za lishe. Mpango mwingine mpya ni uanzishwaji wa wakala wa barabara za vijijini. Mheshimiwa Spika, kuanzia mwezi Julai mwaka 2017, Ofisi ya Rais TAMISEMI inatarajia kuanzisha wakala wa barabara vijijini ambao utakuwa na jukumu la kufanya tathmini ya mtandao wa barabara za mamlaka za serikali za mitaa na kusimamia matengenezo ya barabara hizo kila mwaka. Wadau mbalimbali walishirikishwa na kutoa maoni ambayo yamesaidia kuboresha muundo wa chombo hicho ambacho katika kuboresha usimamizi wa barabara za mamlaka za serikali za mitaa, fedha za utekelezaji wa majukumu na wakala zitatokana na bajeti ya mfuko wa barabara ya fedha kutoka kwenye, na fedha kutoka kwa wadau mbalimbali wa maendeleo. Mpango mwingine Mheshimiwa, ni mradi wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, Decentralized Climate Finance Project. Kwa kutambua athari ya mabadiliko ya tabia nchi, serikali kwa kushirikiana na shirika la maendeleo la Uingereza UKAID kupitia taasisi ya kimataifa ya mazingira na maendeleo International Institute for Environment and Development na shirika lisilo la kiserikali la Hakikazi Catalyst itatekeleza mradi wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lengo la mradi ni kuibua na kutekeleza mradi ambayo taasisi itasaidia kupunguza au kuondoa athari za mabadiliko ya tabia nchi katika halmashauri. Katika mwaka wa fedha 2017 na 18 mradi huu utaanza kutekelezwa kwa halmashauri 12 zilizoathirika kwa kiwango kikubwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kwa gharama za shilingi bilioni 2. Shukrani Mheshimiwa Spika. Naomba kumalizia hotuba yangu kwa kuwashukuru wadau wa maendeleo ambao wameendelea kushirikiana nasi katika kutekeleza programu ya miradi mbalimbali katika sekta ya afya, elimu, maji, barabara, fedha, kilimo, maboresho ya mfumo wa serikali za mitaa. Wadau hao ni Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Shirika la Maendeleo la Uingereza, Jumuiya ya Nchi za Ulaya, Shirika la Maendeleo ya Japan, JICA, Shirika la Maendeleo ya Canada, SIDA, UNFPA, UN Habitat, Shirika la Maendeleo ya Ubelgiji, BTC, Shirika la Maendeleo ya Ujerumani, GIZ, Shirika la Maendeleo la Marekani, USAID, Shirika la Maendeleo ya Sweden, SIDA, UNICEF, UNDP pamoja na nchi zote zinazochangia kupitia mfuko wa pamoja wa kusaidia bajeti ya serikali. Ofisi yangu itaendelea kushirikiana na wadau wote wa maendeleo wa ndani na nje ili kutimiza azma ya kutoa huduma bora kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitatambua kazi kubwa inayofanywa na viongozi wenzangu katika wizara, nikianzia na Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Selemani Jafo mbunge na naibu mbunge wa Kisarawe kwa kazi nzuri anayofanya na kutoa mchango wake kwa taifa hili. Kusema kweli, Mheshimiwa Spika, ninapata msaada mkubwa na ninafanya kazi kwa raha sana kwa kushirikiana na Jafo. Lakini pia nimshukuru Mhandisi Musa Yombe, Katibu Mkuu. Lakini pia nimshukuru Bernard Makali, Naibu Katibu Mkuu anayeshughulikia masuala ya elimu, na Dr. Zainabu Chaula, Naibu Katibu Mkuu anayeshughulikia masuala ya afya. Aidha pia niwashukuru wakuu wa idara wote na watumishi wote wa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Niwashukuru sana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa mikoa, makatibu tawala wa wilaya na wakurugenzi wote, na waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji nchini kwa ushirikiano mzuri wanaotupatia katika kutekeleza majukumu yetu ya Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, napenda kuwashukuru sana wananchi wa jimbo langu la Kibakwe kwa kuendelea kuwa na wavumilivu mara zote ninapokuwa mbali nao katika kutekeleza majukumu haya ya kitaifa. Naahidi kuendelea kuwatumikia kwa moyo wangu wote. Aidha, naishukuru familia yangu kwa kuendelea kunipa moyo katika kutekeleza majukumu haya mazito na kuwatumikia wananchi. Maombi ya fedha kwa kazi zilizopangwa kufanyika mwaka wa fedha 2017/18. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 17/18 Ofisi ya Rais TAMISEMI na taasisi zilizo chini yake, mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa zinaiomba idhini ya kukusanya shilingi bilioni 773 milioni 187 laki 7 89 615. Makusanyo haya yanatokana na mauzo ya vifaa chakavu na nyaraka za zabuni, faini mbalimbali, marejesho na masurufu ya mishahara. Makusanyo kwa upande wa mamlaka ya serikali za mitaa yanatokana na kodi za ushuru mbalimbali unaotozwa na mamlaka hizo kulingana na sheria ya fedha ya mamlaka ya serikali za mitaa sura namba 290. Mchanganuo ni kama unavyoonekana katika jedwali namba 15 katika hotuba yangu. Mheshimiwa Spika, sasa naomba bunge lako tukufu likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2017/18. Pamoja na hotuba hii, yapo majedwali ambayo yanafafanua kwa kina makadirio ya matumizi ya fedha ya mafungu 28 chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Randama na majedwali ni sehemu ya hotuba yangu. Mheshimiwa Spika, hotuba hii inapatikana pia kwenye tovuti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo ni www.tamisemi.go.tz. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Nakushukuru sana Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kwa hotuba yako nzuri sana ambayo umeitoa kuhusu wizara hiyo kubwa, pana na nyeti. Tunasema asante sana kwa hotuba hiyo.